Moja kati ya stori ambazo zimezidi kugonga headlines za mitandao ya kijamii ni baada ya msanii Rayvanny kutoka WCB kuweza kuachia video yake ya Amaboko ambayo ameweza kufanya na Diamond Platnumz. Lakini video hii imeweza kugonga headline kwa sababu ya baadhi ya wadau wa muziki pamoja na mashabiki wameweza kulalamika kwamba kwa nini msanii Rayvanny ameshindwa kufikisha zile viewers ambazo huenda watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu, kwamba labda baada ya kuachia hii video huenda labda viewers wangekuwa ni wengi, kwa sababu hii nyimbo ni kubwa na amefanya na msanii mkubwa Diamond Platnumz. Tunamfahamu Diamond kwamba akiachia ngoma huwa haichukui muda mrefu, inaweza ikafika viewers milioni 1 YouTube. Lakini huenda sababu inaweza ikawa kwa baada ya wao kuweza kuachia ile audio na kuanza kutoa vile vikripu vya dansi na kuweza kuweka challenge za dansi katika hiyo nyimbo yao, labda ndio sababu ya wao kuweza kuchangia video hii kutofikisha viewers wengi, kwa sababu imekuwa imeshazoeleka machoni pa watu, imeshazoeleka masikioni kwa watu kwamba watu washajua kwamba Amaboko labda staili zake mara nyingi zinakuwa hivi. Hata wao wenyewe Wasafi madancers wao walikuwa wakiposti hizo clips ambazo zinaonesha wakidansi nyimbo hii ya Amaboko. Sasa huenda hii ikawa ndio sababu ambayo iliyochangia kufikisha viewers wachache mpaka muda huu wa masaa 8 wana viewers 300 na kitu K, yani nikimaanisha 300,000 na something. Lakini kingine kimeweza kuumiza vichwa mashabiki wa muziki na mashabiki wa Rayvanny kwa ujumla kwamba ni kwa nini sasa hivi Rayvanny ameweza kudrop. Tunafahamu kwamba Rayvanny alikuwa ni msanii mzuri, alikuwa akitoa nyimbo, kama ametoa nyimbo amefanya collaboration na Diamond Platnumz, nyimbo hiyo huwa ilikuwa inafika mbali sana kwenye viewers YouTube. Lakini sasa hivi hii ngoma ya Amaboko ameweza kuachia, lakini haionyeshi maajabu yoyote, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu ndani ya masaa 8 kweli imefikisha viewers 300,000 na kadhaa. Lakini hapo awali tunakumbuka kwamba Rayvanny alikuwa akiachia ngoma na Diamond Platnumz ilikuwa inafikisha viewers wengi kwa muda mchache kama huu uliokuwepo hapa. Sasa ni nini maoni yako ukiwa kama mshabiki wa muziki ama mdau kuhusiana na Rayvanny kuachia ngoma hii na kuweza kufikisha viewers wachache kwa muda huu? Unaweza kutupia maoni yako hapo kwenye segment ya comment na sisi tunaweza kushare na wewe. Vile vile tu niweze kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa mjanja wa kwanza kupata update zote ambazo mimi nakufikishia. Bye bye.